Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na watoto wake au mtoto wake by the way mmoja. Mtoto wake ambaye ni Kenzo. Sasa hapa Mange Kimambi bwana akaweza kuposti hapa picha mbili za Kenzo. Alafu na kuzielezea. Kenzo bwana amekuwa alafu ana vituko kweli kweli. Yani kila siku itwayo leo Kenzo anaibuka na mambo yake. Sasa hapa Mange Kimambi ameposti hizo picha alafu na akaposti pia na chattings ambazo ni Mange alikuwa na chati na huyo dogo Kenzo huyo. Sasa Mange Kimambi hapa ameposti picha alafu akamwambia kwamba hebu weka, anamwambia sasa Kenzo kwamba hebu weka hii picha kwenye profile yako. Weka hii picha kwenye profile yako. Lakini dogo akawa amekataa akasema mimi siwezi kuweka picha kwenye profile yangu, siwezi kutumia picha kama profile yangu, picha ambayo na tabasamu. Napenda niweke picha ambayo nitaonekana kweli mimi ni mwanaume na sio picha ambayo niko na tabasamu tabasamu hovyo. Sasa hapa Mange Kimambi akaja akaandika kwamba so Kenzo ametaka profile picture mpya kwenye akaunti yake ya Instagram. Nikamchagulia hiyo ya kushoto. Akasema hiyo hapana, maana wenzie shuleni wameipata profile yake ya Insta, kwamba maana wenzie shuleni wameipata profile yake ya Insta watamcheka hiyo picha, maana haonekani kama ni hard, anaonekana soft. Kwamba bwana Kenzo wanafunzi wenzake wameipata profile yake ya Insta wa shuleni huko ambao wanasoma wote. So wanasema akiweka profile hii picha akiwa anatabasamu na nini, watamcheka kwa sababu anaonekana soft na sio hard, na sio mgumu. So anataka hiyo picha mbaya mbaya ya kushoto cause anaonekana hard na sio mtu wa kuchezewa chezewa, cause sio mtu wa kutabasamu. Anasema kwamba apparently boys being cute is not a good thing in middle school, kwamba kwa sasa mwanaume au kijana mtoto wa kiume kuonekana mzuri mzuri, handsome handsome, mrembo, anasema sio vizuri kabisa kwenye shuleni huko. Anasema kwamba Mange Kimambi anaendelea kwa kusema kwamba Kenzo anasema girls wanataka bad boys na sio cute looking boys, kwamba hata wanawake wa huko mashuleni kwao wanataka wanaume ambao ni mabad boys na sio cute looking boys. Anasema kwamba du nyie, yani Kenzo picha zote akitokea vizuri sijui handsome hapendi kweli kweli, anataka picha anazotokea mgumu na sura isiyoeleweka eleweka, mambo ya cute photo hataki kusikia kabisa. Anasema hii picha inafutwa kabla Kenzo hajaona hii posti, akanitishia vacation yake akakatisha vacation yake huko Europe arudi LA kugombana na mimi. So anasema hiyo ni temporary post kabla Kenzo hajaona hiyo posti ili akaja akarudi kutoka Europe kwenye vacation yake akarudi Los Angeles kuja kugombana na mama yake. Du, watoto wa kizungu hawa. Haya bwana, hapa comment za watu yakaja akasema huyo mtoto unampenda sana, inaonekana bao lake lilikuwa tamu sana sana kuliko la wenzie. But sishangai, sijui kwa nini watoto wakati huwa wanapendwa sana. Huyu akaja akasema kwamba bora ajitambue mapema, bora ajitambue mapema. Huyu akaja akasema kwamba unaitwa bro hawa watoto jamani, kwa sababu kwamba nimekumbuka mdogo wangu nyumbani, utasikia wewe mwanangu unazingua. Huyu akaja akasema kwamba we acha, nikimuudhi huwa naitwa bro, nikiwa naombwa hela naitwa mam mpaka basi. Huyu akaja akasema kwamba lugha zao mimi nagombana na wangu kila siku na wala sio Kiingereza, na wala sio Kiingereza wa kwangu. Huyu akaja akasema kwamba my life story da, kwa sababu kwamba hata mimi naitwaga bro. Huyu akaja akasema dada mpaka dudu unaitwa. Anasema hii ni huzuni kwa sababu kwamba ni yebo bwana, si tunajua Kariakoo 300, 3,500 kama huko vinauzwa.
Okay, sawa, hapa sijui ni nini. Okay, so huyu hapa anazungumzia hizo yeboyebo ambazo kazishika Kenzo. Sasa anasema kwamba ni yebo bwana, si tunajua Kariakoo zinauzwa 3500, kama huko zinauzwa dola 200 ni nyie, labda kama zinatengenezwa zenyewe. Huyu akaja akasema pia kwamba ila Kenzo bwana ni wa kushika yebo yebo kweli. Mange Kimambi akaja akasema kwamba yebo wapi, mwenzio kashika Yeezy slides. Hapo anaonekana cool kid cause anavaa Yeezy slides. Huyu akaja akasema kwamba anadhani ni yebo za Kariakoo, Kenzo carrying expensive shoes, bei mbaya huko original. Huyu akaja akasema pia kwamba wanajua hata Yeezy ni nini, yani mwenyewe Yeezy wanamjua kwamba mwenye Yeezy wanamjua. Huyu akaja akasema kwamba pumbavu zako bado ni yebo tu, au kwa kuwa ni brandi kubwa zimebadilika kuwa raba. Anasema ni yebo hizo, ila tu ni brandi ya Yeezy, tuliza mshono. Huyu akaja akasema kwamba natamani ningelikuwa naelewa yebo ni kwamba natamani ningekuwa naelewa yebo ni slang tu na English, lakini sielewi, nimehisi ni yebo yebo. Okay. Yakaja akasema pia kwamba hata huku wakaka wazuri hatuwataki kabisa. Sio tu Marekani, hata huku Bongo wakaka wazuri hatuwataki kabisa. Huyu akaja Mange Kimambi akaja akacheka tu. Huyu akaja akasema I mean it. Huyu akaja akasema kwamba hamuwataki wakati huo huo mnataka kuzaa watoto wazuri. Huyu akaja akasema kabisa wakaka wazuri wa nini sasa jamani? Kwa sababu kwamba inatuhusu nini? Shenzi kabisa. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema da, nimeota ndoto nimemuona Boke, nimemuoa Boke, mshenga ni Haji Manara, alafu kungwi wa Boke ni Khadija Kopa. Eti jamani, inamaanisha nini hiyo ndoto? Huyu akaja akasema inamaanisha mtazaa mtoto wa kiume na lazima mumuite Kiredio.
Just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running